Alright. Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Madu Mandala. Na hii leo basi niruhusu tuenende kwa pamoja katika maeneo kadha wa kadha ambayo tuliweza kufika ambapo kuna visanga na vimbwanga. Karibu tuenende kwa pamoja. Na kabla basi tuenende pale kwa pamoja, niruhusu nikumbushe kwamba make sure, naomba hivi uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell iko hapa kando, copy the link and share, naweke comment yako pale. Kwa hivyo make sure umesubscribe, au sio? Naomba usubscribe bana hii. Now, kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze tu kwa kiasi pale. Nilianzia eneo la wapi? Tuanzie eneo la Witeithie. Witeithie iko Juja, Kiambu County. Naam, Witeithie, of course, on your way to Thika, just before Thika, kuna eneo laitwa Witeithie. Now, Witeithie kuna mambo yalifanyika kule ambapo basi landlord mmoja mtaani hapa alifunga jengo alilokodishia kanisa akidai pasta alimuita Zakayo kwa kudai kodi. Naam. Anasema hivi: hakuna vile pasta anatumia mahubiri kunilenga mimi na mke wangu. Hili jengo nilitumia pesa kulijenga, lazima kodi ilipwe. Landlord alifoka. Naam, duru zinasema kuwa katika mahubiri yake pasta alidai kwamba wanaodai kanisa kodi ni kama Zakayo katika Biblia na watachukuliwa hatua kali na Mungu. Hai. Anasema mimi siwezi kuwa Zakayo, mke wangu hawezi kuwa Zakayo. Tafuteni jengo jingine ambalo hamtalipa kodi, muweke kanisa lenu pale. Landlord aliwazomea waumini. Landlord alitoa kufuli jingine na kufunga mlango wa kanisa kisha akaondoka. Wewe unaishi kwa nyumba wenyewe, utafikaje tu mahali unahubiri alafu unasema ati oh, mtu akidai kanisa pesa huyo ni Zakayo, atachukuliwa hatua na Mungu? Surely sio basi, sio ujenge yako, jenga yako. Kwa hivyo aliwaambia. So wewe unaonaje huyu landlord alifanya poa na pastor alifanya poa? Na je, wasemaje? Maoni yako yepi? Semezana nami hapa chini kwenye comment section, semezana nami pale. Yaani pastor ameamua kuhubiri ama sijui ni ufunuo alipata ama sisemi kitu. Unapotafakari juu ya hayo, nikasema acha niende kule pwani. Nikaenda Ganjoni kule Mombasa. Ganjoni Mombasa, kalameni mmoja wa hapa alivunjika moyo alipogundua kuwa dem mmoja aliyetarajia kuoa ambaye ni mchumba wake alikuwa akiishi na mwanamume mwingine. Dem huyo wamejuana kwa mwaka mmoja na amekuwa akimwambia kwamba anaishi na wazazi wake eneo la Likoni. Kwa hivyo yeye akajua kwamba anaishi na wazazi wake kule Likoni. Wakati mmoja akaamua kumtembelea. Alipomtembelea akagundua kwamba demu huyo anaishi na lijamaa lingine. Yaani amemdanganya muda huu wote kwamba anaishi na wazazi wake. Kumbe ni kumwenjoy. Surely, who does that? Yaani unamdanganya. Wanasema kweli siku za mwizi ni 40. Utadanganya leo, kesho, lakini kuna siku yaja uongo wako utafika mwisho. Kwa hivyo alimdanganya. You can imagine what happened. Mbona udanganye? Kama upendi mtu si umpendi, ama alikuwa anamdanganya hivyo ndio akule pesa yake. Haya. Naam, nikitoka kule basi eneo la Ganjoni nikavuka mpaka Nyali. Bado kule Mombasa. Nyali kule kuna dem mmoja wa hapa aliwazushia vikali kaka zake kwa kupanga kupunguza urithi alioachiwa na baba yao, wakisema ungemfaidi tu mwanaume atakayemwoa. Naam, hao ni ndugu, ni familia ambapo amefika mahali baba amefika mahali akagawa mali, ndugu kijana mkubwa chukua hii, kijana mwingine chukua hii, alafu dada yenu achukue hii. Dada jamaa akaangalia akasema huyu hajaolewa, na wakati ataolewa mwenye atafaidika na hii mali ya baba yetu ni mume wake, na hataki mume wake afaidike. Kwa hivyo wakaamua kupunguza mali ambayo dada yao yastahili kupewa. Swali najiuliza, hata huyu mume wake si atalipa mahari, na mahari ambayo atalipa si nyinyi ndio mtafaidika? Mbona mnamkazia? Kwani ye kama dada hana haki? Hana haki? Na what if angekuwa basi ndio the only child, huyo dada yenu angekuwa ndio the only child, nyinyi hamko, si angechukua hiyo mali basi mume wake si angefaidika? Wacheni za ovyo. Na what if angekuwa ni wewe ambaye unaoa msichana ambaye amepewa mahari, amepewa mali na baba yake, ungechukua hiyo mali ambayo ama ungekataa? Hii roho gani? Anyway, haya ni ndogo anasema hapana, taki mume afaidike. Na hao ni wanaume kama yule mwanaume. Haya, nikavuka nikasema acha niachane na hayo, nikavuka mpaka Kibos. Kibos wapi? Kule Kisumu City. Ai, watu wa Kisumu City mpo? Kisumu City kuna jombi mmoja wa hapa alilazimika kunyenyekea kumwomba mkewe msamaha baada ya kukosa mshahara wa miezi mitatu.
Inasemekana kwamba mke wa jamaa huyo alitumia ushawishi wake hadi jamaa akaajiriwa kama dereva wa kuendesha trekta la kubeba miwa. Hata hivyo, jamaa huyo inadaiwa kwamba humsumbua mkewe akitaka kuoa mke wa pili. Alianza kumsumbua mke wake, maana unajua ameanza kazi ya trekta, kwa hivyo ameanza kupata tu pesa, akaanza kumsumbua mke wake na akawa na nia kutaka kuoa mke wa pili. Jamaa aliamua kurejea nyumbani kwa mkewe aliyopata fununu kwamba ni yeye aliyewapigia simu wadosi wasimamishe mshahara wa jamaa huyo, na jamaa akichapa kazi kwa miezi mitatu akinyenyekea mkewe ndipo akalipwa. Yaani jamaa alikuwa amechapa kazi miezi mitatu na halipi, anashindwa kampuni ni pesa zimeisha kampuni ama nini, anashindwa mbona halipi. Unajua saa hizo wakati walipata kazi ni mke wake alifanya akapata kazi, ameanza kuwa na kiburi, anamwambia in fact nataka kuoa mke wa pili. Ai, mama akaangalia akaona, oh, mimi ndio nimekutafutia kazi, alafu nataka umepata pesa, sasa nataka mke wa pili. Akapiga simu kazini akawaambia msimlipe mshahara mpaka vile nitawaambia. Haya, jamaa nao akaziweka tu pending. Jamaa alipogundua alienda akapigia mke wake magoti. Swali najiuliza, baada ya kupigia mke wake magoti alafu alipo mshahara, je, bado atabakia mwaminifu kwa mke wake ama msimamo wake kwa mke wa pili utaendelea? Onaje? Maoni yako yepi? Naam. Alifanyika wapi? Kibos, Kisumu City. Nikimalizia basi eneo la Bumula, inaitwa Khasoko kule Bumula, ambapo kuna lofa mmoja wa hapa alitupwa nje ya nyumba kwa kudoea minofu ya wachungaji walioongoza mazishi. Baada ya mazishi, wahubiri wote walielekezwa kwenye nyumba ili kuandaliwa chakula. Hata hivyo, lofa mmoja aliamua kufuatana na wahubiri hao hadi kwenye nyumba hiyo, akachukua sahani yenye minofu kabla ya mpishi kufika na kumtimua kwa fujo, akisukumwa hadi kwenye foleni ndefu ambayo waombolezaji walikuwa. Yaani wewe, wengine wanapanga foleni kule ndio wapate chakula. Wewe umekataa kupanga foleni, unaenda kukula na hubiri. Ai, wewe kwani mhubiri? Umelipa gharama hubiri kweli? Waachana nao. Anyway, alichomolewa juu kwa juu. Sijui walifanya poa kumchomoa, waonaje? Maoni yako yepi, mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo? Maana huyu jamaa naye alikuwa amekosa adabu. Unaendaje kwa foleni isiyokuwa ya kwako? Kaa kwa lane yako. Ndio pita pita za kwangu kwa wakati huu. Mimi hapa ni VMM, na nikukumbushe kwamba usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Ni ombi langu kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click, it takes not even a minute. Just click your neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako pale. Kwa hivyo hakikisha kwamba hata kama lingine yote utafanya, make sure umesubscribe pale, na Mungu akutende wema. God bless you, I love you all. Ni kwenye pita pita za kwangu wakati huu nasema hivi, kuishi kwingi twasema ni kuona mengi, lakini niongezee kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Mi hapa ni VMM, nasema